Naitwa mtoto Juma.
Habari watoto, leo tuna hadithi mpya ya kufurahisha. Nayo ni Peter na Luna na mti wa matunda. Kulikuwa kuna watoto wawili ambao ni ndugu, Peter na Luna. Ndugu hawa walikuwa wakiishi kijijini na wazazi wao. Karibu na nyumba yao kulikuwa na mti mkubwa wa matunda. Mti huo ulikuwa na matunda matamu sana, lakini watoto walifundishwa na wazazi wao ya kwamba lazima waulize ruhusa kabla ya kuchuma. Siku moja mama yao alienda sokoni na baba yao alikuwa shambani. Peter akamwambia Luna, "Hebu twende tukachume matunda, hakuna anayetuona na ni matamu sana." Luna akaona kuwa sio sahihi kuchuma bila ruhusa, lakini Peter aliendelea kumsisitiza. Baada ya muda, Luna alikubali na wakaenda chini ya mti. Walichuma matunda na kuanza kula kwa haraka, lakini ghafla mvua kubwa ikaanza kunyesha na upepo ukavuma kwa nguvu. Wote walikimbilia nyumbani wakiwa wamejaa hofu. Walipofika, walikuta wazazi wao wamewasubiri. Baba aliona wamejawa na hofu na akawauliza, "Kwa nini mmechuma matunda bila kuuliza ruhusa?" Luna alijuta sana na akasema, "Tunaomba msamaha, tulikosea." Baba yao akawapa somo. Ni muhimu kuwa waaminifu na kufuata maelekezo. Kama mngesubiri, ningewaruhusu kuchuma matunda pamoja nami, lakini kwa kuvunja amri, mmekosa fursa kufanya mambo kwa usahihi. Kutoka siku hiyo, Peter na Luna walijifunza ya kuwa ni muhimu kusubiri na kufuata maelekezo. Watoto hawa wawili wakawa waaminifu na kusikiliza wakubwa zao. Mafunzo: kusikiliza na kufuata maelekezo ni muhimu, na uaminifu huleta furaha na amani.